KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Yes, karibu sana kwenye dakika za chungu na tamu. Karibu sana kwenye dakika ambazo unaumwa kichwa unashika tumbo. Dakika za presha, dakika za karaha na baraka. Ni mikwaju ya penalty. Wanatoshana nguvu O3 ASKU dhidi ya KM Tetezi. Ni nani kwenda kuanza kucheza penalty ya kwanza? Lakini tunamtazama Adeni, golikipa wa O3 ASKU, akiwa na mpira mkononi. Huenda yeye ndo anaanza kukaa kwenye nyavu, lakini bado penalty hazijaanza kuchezwa. Tunamsubiri mpigaji wa kwanza kabisa na yeye kwenda kutufungulia mikwaju hii ya penalty. Ni nani? Ni dakika chache sana, lakini dakika katili sana. Huwa ni dakika chache sana, lakini dakika zenye furaha sana. Ni dakika ambazo zimebeba hisia za pande zote, maumivu au furaha. Mpira umewekwa kwenye chaki. Anayekwenda kutufungulia mikwaju ya penalty ni Levier El Capitaine Mlebua, ndio mtu wa kwanza kabisa kwenda kufungua mikwaju ya penalty. Nini anakwenda kukifanya dhidi ya mioyo na macho 1000 watazamaji wanamwangalia Levier. Penalty ya kwanza, kipenga kimelia. Mlebua El Capitaine Levier, Mlebua amekosa penalti ya kwanza, ameikosa. Siku nzuri huonekana asubuhi. Ngoja tuone siku ya KM Tetezi inaonekanaje, vipi, inaonekana namna gani? Penalti ya kwanza ameikosa El Capitaine Levier Mlebua, amekosa penalti ya kwanza kabisa. Penalti ya pili ya mchezo, na ikiwa ni penalti ya kwanza kwa O3 ASKU, anakwenda kuicheza Simba. Simba anacheza penalti ya kwanza. Simba, Simba kamba, anavuta mshale, anawachia. Simba ni mnyama kweli. Cheza penalti ya kwanza nzuri, penalti tamu kweli kweli. Ameanza kuonyesha taswira nzuri kwa mashabiki wa O3 ASKU, lakini bado majibu tunayo ndani ya penalti tano pande zote. Jackson Gavi anakwenda kucheza penalti ya pili kwa upande wa KM Tetezi. Macho zaidi ya 1000 yakimwangalia Jackson. Anaitwa Jackson, anapenda kujiita Pablo Gavi. Anacheza penalti ya pili kwa faida ya KM Tetezi. Jackson amemhamisha Adeni, amempeleka magharibi. Penalti kaingia upande mwingine kabisa. Fantastic. Imekuwa ni penalti ya pili kwa KM Tetezi. Ni sasa tunakwenda kushuhudia penalti ya pili kwa upande wa O3 ASKU. Anakwenda kucheza El Captain Lakdub, ni kongwe wa timu hii. Lakdub anakwenda kucheza penalti, ikiwa ni penalti ya pili kwa upande wa O3 ASKU.
Macho yote ni kwake Lucky Dube. Kipenga kimelia. Lucky Dube kamba siu ameigonga hiyo. Alijaribu kuifuata Sumane lakini akaikosa. Ilikuwa na shindo, ni volcano imeripuka pu. Lucky Dube. Penalti ya tatu anakwenda kuicheza Boliso kwa upande wa KM Tetezi, huku Asku wakiwa wamecheza penalti mbili na zote wamezipakiza ndani ya neti. Boliso anakwenda kucheza penalti ya tatu kwa KM Tetezi. Ni Boliso, ameruhusiwa. Boliso, Boli ameiweka kwenye nyavu. Adeni hajaona chake hapa. Boliso cheza penalti nzuri. Penalti ya tatu kwa upande wa O3 ASKU anakwenda kuicheza Giba, afisa uhamiaji migration, akiwa na uzi namba 14 mgongoni. Hiyo ndio password yake. Alikichafua sana ndani ya dakika 120. Nini anakwenda kukifanya? Anakwenda kupiga penalti ya tatu, huku O3 ASKU akiwa bado hawajapoteza penalti hata moja. Hii itakuwa ni penalti ya tatu.
Aki uchwa pena ma.
Giba
A uchwa leko pena.
anapumua. Giba ameizamisha, anacheza kidogo. Waliomfikiria vibaya ni kina nani? Waliosema afungagi penalti ni nani hao? Ameidhamisha Giba. Penalti za O3 ASKU zimechezwa tatu na zote zimeingia ndani ya nyavu, huku KM Tetezi wakiwa wamecheza penalti tatu, wamefunga mbili na kukosa moja. Anakwenda kucheza Figo penalti ya nne. Figo, mashabiki wakimwimbia Adeni save, Adeni save. Ngoja tuone, huenda akasave kweli. Figo amechukua miguu kadhaa nyuma. Adeni! Adeni ameisave. Mwamuzi anatoa tafsiri gani? Ni goli au sio goli? Ni kamba, ni goli. Adeni aliitema, lakini tayari ulizama ukavuka ule mstari wa goli. Imewekwa kati. Anakwenda kucheza penalti ya nne kwa upande wa O3 ASKU ni Chuta. Ni Chuta, penalti za jioni kabisa hizi, ikiwa ni penalti ya nne. Mashabiki wanamhamasisha Chuta wakiimba Chuta, Chuta, Chuta. Ameruhusiwa.
A uchwa la pena ula tu. A uchwa la pena.
Chuta, Chuta ameiweka nje. Chuta ameiweka nje, anafanya penalti kusoma sawa. Mzani sasa unasoma sawa. Zimebaki penalti mbili tu katika huu mchezo, kila upande wakipiga penalti moja moja kukamilisha penalti tano. Chuta ameweka kamba nje, anakwenda kucheza Teo, penalti ya tano na penalti ya mwisho ni kwa upande wa KM Tetezi. Teo anakwenda kucheza penalti ya mwisho, penalti ya tano ni penalti ya jioni. Teo ameiweka nyavuni.
Alitokea sabu. Sasa tunaelewa kwa nini mwalimu wake aliamua kumuingiza dakika za jioni, ni kwa sababu ya kuja kufanya hichi alichokifanya. Fantastic.
Mzee wa Bituli.
Anakwenda kucheza penalti ya tano pia kwa upande wa Otra School ni Samuel Generator. Samuel Generator na penalti ya mwisho. Hii ndiyo penalti ambayo ina maamuzi. Hii ndiyo penalti ambayo inakwenda kuamua hatima ya leo. Penalti yenye uchungu na utamu. Anakwenda kufanya nini Samuel Generator? Macho yote ni kwake Samuel Generator. Samuel Generator ameruhusiwa. Anakwenda taratibu. Samuel amekosa. Amewainua KM Mtetezi. Kazi imemalizika. Asman ameitema nje. Asman ameiweka penalti ya mwisho nje. Mtetezi bado anaendelea kutetea. Mtetezi bado anaendelea kutetea. Anaitafuta fainali mtetezi. Wamesimama KM Mtetezi. Amewasimamisha kwa penalti ya mwisho Samuel baada ya kuikosa. Hawa ndio mtetezi sasa. Wanatetea vitu vyao. Wanatetea safari yao. Hatua ya mwisho ni fainali. Watatetea mpaka fainali. Ngoja tuone atakachokifanya. Wamesimama mtetezi. Wamemuinua Asman kwa kufanya save ya mwisho. What a game. Zilipigwa dakika 120. Bado milango ilikuwa ni migumu. Dakika chache tu za mikwaju ya penalty tayari zimemuinua KM Mtetezi. Ni safari na mziki, safari na utamu wa asali. What a game. What a player. What a goalkeeper Asman. Alifanya save ya mwisho kweli. Oh, wow. Ni katika uwanja wa Baba Juma tumemaliza kazi ndani ya dakika 120. Kazi imemalizika. Ni KASACO Media Kasa Cup Round 4. Tukutane nusu finali. Naitwa Ishara Update.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.